Kwanza ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi mzima na bodi ya Simba Sports Club kwa kuanza kutekeleza rasmi kile kitu ambacho tulikubaliana, nadhani ni miezi mitatu iliyopita. Ningetoa shukrani za dhati kabisa kwa bodi na uongozi mzima wa Simba Sports Club, lakini kwa binafsi kabisa ningependa pia kutoa shukrani kwa ndugu Imani kwa kuanza kufanyia kazi yale mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana miezi mitatu iliyopita. Sisi kama washiriki wa Simba Sports Club Mobiad Africa tunafurahishwa na hii hatua ambayo tumeanza nayo, na tunajua kwamba timu ambayo tumeshirikiana nayo ina malengo gani chanya, hasa kwenye mpira wa vijana kwa manufaa ya timu yenyewe, lakini kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Kama ndugu Imani alivyoeleza, uwekezaji kwenye timu ya vijana si kwa ajili ya Simba Sports Club peke yake, ni manufaa ya taifa kwa ujumla, kwa sababu tunakwenda kukuza vipaji vya vijana, kutengeneza ajira, lakini kuiwezesha timu iweze sasa kuanza kufanya biashara ya wachezaji hawa ambao watakwenda kutengenezwa kwenye programu hizi. Kwa sisi kama Mobiad Africa tunafurahishwa sana, na ningependa kuwaahidi Watanzania na wapenzi wa Simba Sports Club kwamba tumejipanga kufanya kazi na Simba Sports Club na tuna nia kufanya kazi na Simba Sports Club. Kwa hiyo ningetoa shukrani sana na tuendelee kushirikiana ili tuweze kufikisha hili jambo pale ambapo wote tunategemea lifike.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.